Rais alisisitiza kuzingatiwa kwa masharti ya barabara kama vile malori kutopakia mizigo kupita kiasi, kukarabatiwa kwa barabara mara kwa mara na kufuatwa kwa sheria za barabarani. Hatua hii inatarajiwa kupunguza uharibifu wa barabara muda mfupi baada ya ujenzi na ukarabati.
Lakini sisi wenyewe tulioko hapa, ambao muko papa hapa, na hao watu watatoka huko kote, watapita hapa, wataingia hapa bandarini hapa, na watapitia hapa hapa tu kwenu. Tunataka muweze kupata msaada ambao barabara hii italeta.
Barabara hiyo ya kilomita 35 iligharimu serikali shilingi bilioni 2.4 na umuhimu wake kulingana na serikali ni kwa mwananchi kutumia ili kusafirisha mazao yao ya kilimo na bidhaa nyinginezo hadi sehemu nyinginezo nchini na katika masoko mengineyo ya Afrika Mashariki.
Sasa tuko nchi zote tano na tuko tuendelea kwa East Africa hiyo, na tunataka wao wawe wakitumia barabara hizi zetu, na ikiwa nyinyi hamuwezi kutumia kwa njia nzuri, hiyo ndio itatuletea hasara iliyo kubwa.
Katika muktadha huo, waziri wa barabara Franklin Bett ameagiza kutoa nguvuni kwa wenye malori wanaopakia mizigo mingi kupita kiasi nachotakikana na hivyo basi kuharibu barabara badala ya kuwashtaki wanaopakia mizigo hiyo.
Mwenye mzigo, mwenye mali ndio mimi taenda kushika, kwa sababu wakati huu sheria inasema ya kwamba the loader ndio atashikwa na hukumiwa.
Hata hivyo, siasa hazikukosekana hasa kuhusiana na masuala ya msitu wa Mau na hatma ya washukiwa ghasia za baada ya uchaguzi.
Na hizi siasa, Mheshimiwa Rais, wewe ulikaa na baraza lako la mawaziri na mkakubaliana kuwa watu wale watoke. Sasa Mheshimiwa Rais, si vizuri watu wakiwa wanatumia swala hili kwa jukwaa, na ni kitu ambacho mshakubaliana, ni serikali itimize yale tumekubaliana.
Huku ujenzi wa barabara ukikamilika katika sehemu kadhaa nchini, changamoto ni kwa watumizi wa barabara kutumia vyema, kwani hii huenda ikawa njia moja ya wakulima kusafirisha mazao yao na kuendeleza uchumi. Agnes Penda, KTN Leo, Mariakani.